Hatimaye mkufunzi Sam Ssimbwa ameanza kazi yake kama kocha wa mabingwa watetezi wa ligi ya KPL Sofapaka. Ssimbwa alizinduliwa leo alasiri na mkuu wa klabu ya Sofapaka Elly Kalekwa katika uwanja wa City. Ssimbwa ambaye amekuwa kocha wa vilabu kama vile Baraza la Jiji la Kampala nchini Uganda na Atraco ya Rwanda, anajiunga na Sofapaka wakati timu hii imeanza kushinda mechi za ligi baada ya kuanza kampeni yao vibaya. Naye anasema atamudu ushindani uliopo na kushamiri.
I'm up to the task. I know what people are expecting me to deliver. Nothing, if we don't take the trophy, there's nothing I'm doing here.
Kocha huyu anasema kuwa atabadilisha mtindo wa mazoezi ili kuwawezesha timu kufunga mabao kinyume na vile mambo yalivyokuwa.
I saw Bob and Abbas, they are good strikers. We have only Balaza, we have also Balaza. Balaza, I've been watching him. He's playing for the national team, Harambee Stars. So those are three very good strikers.
Kando na kutetea ligi ya taifa, kocha Ssimbwa ameangazia macho yake kwenye michuano ya CECAFA itakayochezwa mwezi wa 5 nchini Rwanda.
I want to prove my worthiness first in Rwanda. Then when we come back, I'll be in position to see where I can take the team.
Mwenyekiti wa klabu hii Elly Kalekwa alitumia nafasi ya kuzinduliwa kwa kocha mpya kueleza kuwa kocha wa zamani Robert Matano hakuachishwa kazi bali muda wa kandarasi yake ulikuwa umekamilika.